So wakati kuna watoto wako kwa kanisa, au ni watoto wako, si ndio? Wafungue nao, wafanye nini? Waone. Mtu atakuwa amekutega na sumu. Wewe si unajifanya wewe ni nabii peke yako kwa kanisa. Ili utafungua mtoto mwingine atakuwa pale nabii atakwambia babangu, sumu iko mbele, ukae nini? Ukae chonjo. Na kile ukipata mchungaji peke yake tu kwa madhabahu anasema roho anasema, roho anasema, chunguzi huyo mchungaji hajasimama nini? Imara. Hadi hapo iko, sio uongo, iko hapa.
Soma.
Iko hapa.
Na si usome.
Iko. Iko.
Wewe soma.
Simama nini? Simama imara. Ndio unaonanga mimi wakati nilisimamishwa nilisema hakuna siku nitafanya nini? Nitachagua kila kabila. Mimi naombea kila kabila. Siwezi chagua mimi ni mla siwezi sema sinaombea Waluhya wenzangu, hapana. Hata nikipata Mkamba, nipate Mkikuyu, nipate Mjaluo, hata Mnandi, nitaombea kwa sababu kijua ya kwamba ni kibali yenye Baba aliye juu alinipea peke yake.
Hata penye huko ni Mkamba. Anaitwa Ken.
Ndio unaona tu niko tu pole pole. Sinanga haraka haraka. Pole pole tu.
Na mimi
Nanga ya huyu.
Yawezi kwambia jaipewa, lakini nikipewa mpaka nifanye nini niseme, kwa sababu Mungu ndiye anapeana. Unaelewa? Mungu ndiye anafanya nini? Anapeana. Hata nani nilisema ya kwamba tuko na wachungaji watakuja wengi wajae duniani, lakini ni wachache ambao watakuwa wamefanya nini?
Sikie.
Wamesimama. Lakini wengi watakuwa nini? Wengi watakuwa nini?
Preach in English.
Wamejichanganya. Umeelewa? Ndio unaona wakati siku itafika, hata saa hii Mungu akisema anashuka, atapata ni wachungaji wachache wenye wamefanya nini? Wamesimama.
Haya, Pastor Ken, start to preach in English.
Sio unasikia?
Eh.
Hata
unajua uko live Kenya mzima.
Unasema?
Uko live Kenya mzima.
Sio unasikia? Ni jamii yaongea kwa ubaya. Hata ili ukuwe kwa kanisa watu wadogo na lakini uone nini mwangalie kuliko watu wanajaa kwa kanisa na lakini malaika akishuka kama Yesu atapata ni watu wachache, wengine wengi wataenda wapi? Mtoni ama jehanamu. Unajua inakuanga hivi. Ama nimeongea hapo mbaya?
Na anga ya huyu.
Ya huyu hajapewa lakini ako sawa.
Na huyu ulipewa siku gani?
Huyu ni nimwambia afanye nini? Anyenyekee. Yeye ni mtumishi wa Mungu ambaye nini? Wa Mungu. Na kila apate mtu ambaye atafanya nini? Atamsaidia. Mimi sio kitigamba, hata mimi niko tupe unaniona hivi.
Na sasa wewe kwa nini unapuna bibi?
Unasema nini?
Kwa nauliza nini? Kwa nini una bibi?
Hiyo siwezi ongea hapo.
Huwezi hubiri bila bibi.
Mtu alikuwa kwa Biblia, alikuwa anaitwa Hosea, unasikia?
Eh.
Alifanya kazi ya Mungu na lakini akavumilia. Sasa alivumilia, lakini siku yake ilifanya nini? Ilifika. Ndio naona wachungaji wengi wameanguka kwa sababu wajasimama kwa ukweli.
Alivumilia kufanya nini?
Unasikia?
Alivumilia.
Mchungaji anasimamisha kanisa tena anarudi anafanya nini? Anachukua mtoto wake hapo kwa kanisa anafanya nini? Anafanya ni bibi. Kwa ukipata kwa neno hiyo ni dhambi mbele ya Mungu. Ndio naona makanisa nyingi inafanya nini? Zinaanguka na haziwezi fanya nini? Kusimama. Hata tuambie kilia, mimi nasemaga nitaenda peke yangu wapi? Mbinguni peke yangu. Sitaenda na mtu wote.
Unaenda peke yako, hata kukufa ni peke yako wewe, acha kukusumbua.
Nitaenda peke yangu, sitaenda na mtu.
Wewe ulikuwa unataka kwenda na nani?
Sitaenda na mtu wote.
Utakufa peke yako. Utaishi.
Nitaenda tu penye nilikuja uji, nitaenda uji.
Yes.
Unasikia?
Si uji uchi.
Uji.
Yes.
Unaelewa hapo?
Pata pata.
Inakwanga tu hivi.
Tuendelee.
Sio unasikia mchungaji?
Tumeongea mambo ya kuoa, hujaniambia. You have to tell.
Mambo ya?
Na unajua niko live.
Mambo ya?
Hujaoa kwa nini?
Zinangoja siku yangu itafika, Mungu atanifungulia. Siwezi kimbilia. Nikikimbilia kile kitu cha kiko ndani yangu kitaisha. Nijue mchungaji, mtu mwenye anafanyanga mtumishi wa Mungu akianguka ni mwanamke. Kama hujasimama ya ukweli, mwanamke atafanya kile kitu kenye kiko nini ndani yako kianguke.
Hapo nimekubaliana na wewe.
Iko si uongo.
Hapo ni ukweli.
Mwanamke atafanya kile kitu ambacho kiko nini ndani yako kianguke, lakini akipata umesimama imara kwa mkali, lakini akipata umeregea regea, Kenye kiko nini ndani yako kitabani kitako, ndio wanasemanga.